Ni mwanafunzi, tafuta daftari na kalamu. Yaani kuanzia sasa na Jumapili ijayo unapokuja hapa kanisani uwe na daftari na kalamu kwa ajili ya kuandika notes. Hata mwanafunzi akiwa darasani akifundishwa na kuondoka bila kuandika hawezi kufaulu. Na mambo mengi hapa tunashindwa hata kwenda mbele za Mungu kwa maombi yenye nguvu ya kumkumbusha Mungu kutokana na jinsi ambavyo Mungu amesema na sisi, kwa sababu hatuna daftari na nini na kalamu. Najua wengine mmeacha kwa sababu ya mvua, lakini Jumapili ijayo kila Mkristo hapa awe na daftari na kalamu. Hata kama huna Biblia, lakini uwe na daftari na nini na kalamu, kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Mimi hapa ni mwanafunzi. Na kama unatumia simu kwa ajili ya kuandika notes, basi weka kale kandege kwa ajili ya kutokuingilia nini message na mambo mengine yakakutoa nje ya ibada. Sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo njia ya Mkristo kufanikiwa hapa duniani. Napenda niweze kufundisha somo hili ambalo Mungu ameniruhusu niweze kwa ajili ya kulifundisha. Wakati nimemwomba Mungu mpaka jana usiku wa saa 6 kwenda saa 7 ndio namaliza huu ujumbe, na saa 8 naingia kitandani nalala. Wewe saa 8 ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa umelala na unaota ndoto unaokota hela, si ndio eh? Sasa kufanikiwa katika haki kwa njia ya kufanya kazi kwa bidii, kufuata kanuni. Jambo la kwanza kabla sijaenda zaidi, tambua ya kwamba ili uweze kufanikiwa katika zile baraka ambazo ni nzuri za kiroho nzuri zinazokuweka fiti katika ulimwengu huu, ni zile ambazo kwa sehemu au asilimia 99 ni kazi ya mikono yako. Haleluya. Na kazi ya mikono yako ni ile ambayo iliyofuata kanuni. Kwa hiyo sihubiri, nafundisha. Mmenielewa eh? Kwa hiyo suala la mafanikio kwa Mkristo katika kipindi hiki, huwa kanisa linakumbana na mitazamo mingi ambayo inayotofautiana, lakini wengine wakiweza kudai kwamba hata watu ambao hawajaamini wanafanyaje? Wanafanikiwa au wanabarikiwa. Lakini leo nataka niweze kuambia pia tofauti za kufanikiwa na tofauti ya utajiri. Yaani kuna kufanikiwa alafu na kuwa tajiri. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ingawa kama vinafanana kwa sehemu, lakini viko tofauti tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna Wakristo wanasema kwamba unapokuwa umeokoka unakuwa maskini. Mtu ambaye ameokoka akiwa ni mwalimu akifundisha hivyo, fundisho hilo usilipokee, kwa sababu Mungu hajatuitia umaskini. Hatuwezi kuwa na baba tajiri ambapo maandiko yanasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana, alafu sisi tuwe maskini. Tunapokuwa maskini ni kwamba hatujakuwa kwenye kanuni ya sisi kwa ajili ya kubarikiwa kutoka katika huo umaskini na kuingia kwenye kufanikiwa kiroho. Na hiyo ndio tatizo. Na kwa wakati mwingine tunageuka na tunaangalia maprado, wakati mwingine yanapita mabarabarani, mapajero yanapita barabarani, na magari mengi ambayo ya kifahari yanapita barabarani, na tunasema kwamba hawa wenzetu wamefanikiwa. Nataka nikwambie katika watu wanaopata shida ya mafanikio hapa Zanzibar, haswa pia ni Wazanzibari. Maana wao kwenda kwa ajili ya kuchota pesa za kishirikina sio shida, na hata biashara walizo nazo wakati mwingine zinakuwa ni kama usimfikirie vibaya. Tumeelewa hapo? Lakini kuna njia nyingine ambayo inayotokana na hayo mafanikio, na wanatafuta kweli kweli mafanikio, na mafanikio wanayapata kwa njia ya kishirikina, na wanakuwa tajiri, lakini hawakufanikiwa kimungu. Kuna waumini ambao kipindi hicho walikuwa wamepitia kwenye hali hiyo. Hebu tusome kwenye kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ile ya 13. Malaki sura ya 13, nitaanza hapo kusoma.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mstari wa 14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Hawa watu walikuwa na maswali kwa sababu wamekaa hekaluni sana, wamekaa katika maombi, wamekaa katika kuabudu, wamekaa katika hali ya kutafuta wakiwa na Mungu, lakini walijikuta bado wanashindwa na walikuwa hawasongi mbele zaidi. Na hapo wakawa wamerudi nyuma, na wengine kutafuta utajiri wa ghafla. Lakini maandiko yanasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wamemcha Mungu, hata kama walikuwa bado hawajafanikiwa, walikuwa wanatafakari maneno ya Mungu jinsi ya kutoka hapo na kwenda, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba utajiri na heshima vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hawakuweza kuacha na kugeukia miungu mingine. Kwa hiyo Mungu akawabariki na Mungu akawafanikisha, na Bwana akasema kwamba sasa mtatambua kwamba kati ya mtu ambaye anayemtumikia Mungu na yule asiyemtumikia Mungu, nani anafanikiwa? Swali hili au kitendawili hiki hata leo katika kanisa la Mungu kipo. Wako watu katikati yetu ambao wanaojiuliza, mbona tumeokoka, tunafanya kazi, tunafanya biashara, mbona kufanikiwa hamna? Mbona fedha za kutosha hakuna? Mbona hata tukitaka kukopa, kama somo la asubuhi, tukitaka kukopa hatukopi kwa watu waliookoka, tunaenda kukopa kwa watu ambao hawajaamini. Kwa nini? Anaanza kuwaza na kufikiria na kuona kwamba kwa Mungu hakuna faida. Ukiwa Mkristo, ukiwa mlokole, unakuwa ni maskini na fukara. Nataka nikuambie kwamba ukishika kanuni ya somo hili ambalo ninalofundisha, Bwana anasema ya kwamba kama umemcha Mungu msemezane. Na leo tunasemezana ya kwamba walio na Bwana wanafanikiwa. Haleluya! Na wanafanikiwaje? Iko kanuni ambayo tunaenda kwa ajili ya kuiangalia katika maandiko haya ya leo. Swali la msingi ni kweli wana wa Mungu hawaelewi kwamba mafanikio yako kinamna gani. Lakini kikweli tunatakiwa kukaa na kutafakari kwa kina kabisa kwamba sisi kama waumini na Wakristo tuna mwongozo, na huo mwongozo ndio unaoleta upenyo kwenye eneo la kuweza kufanikiwa. Haleluya. Na tuangalie, hebu tuangalie maandiko machache. Tuangalie maandiko machache ambayo tunauliza haya maswali mawili. Je, nini maana ya mafanikio? Lakini pia ni njia zipi zinaweza kuchangia watu wa Mungu kufanikiwa? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa kuwa nayo, ujue maana mafanikio, lakini ni njia ipi. Lakini hebu tuangalie kwenye maandiko yanasema sisi ni maskini au sisi ni akina nani. Ukisoma kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 8, maandiko yanasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo andiko hapo la Hagai linazungumza ya kwamba fedha ambayo unayoitafuta wakati wote ni mali ya nani? Ya Bwana. Kama mtumishi wa Mungu Masai hapa akasema kwamba alienda akashika manoti, lakini akamwambia kwamba nina imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwamba imani katika Kristo Yesu, nifanye kazi mimi kwa bidii, nitafanikiwa baraka zile za kufurahi wakati wowote, ule chakula wakati wowote, uvae mavazi ya wakati wowote unayoyahitaji.
Lakini kuna watu ambao ni matajiri, hawana uwezo wa kuvaa suti, hawana uwezo wa kuvaa viatu, hawana uwezo wa kulala kwenye kitanda chao ambacho kiko ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Ya masharti. Amekuwa tajiri lakini ana masharti. Amekuwa tajiri lakini watoto wanaumwa wakati wowote. Amekuwa tajiri lakini watoto hawapendao ni matahaira. Wamekuwa watu ambao wamechanganyikiwa, wamekuwa mazezeta, lakini magari anayo na majumba anayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hapa anawaambia watu walioamini, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Lakini Mithali 8 mstari wa 18 hadi wa 21. Mithali 8 mstari wa 18 hadi wa 21, maandiko yanataja utajiri na heshima, tena utajiri udumuo wote. Mimi nazungumza kwa kifupi, lakini wewe soma hilo neno jinsi ambavyo linazungumza. Utajiri na heshima, tena utajiri udumuo viko kwangu, asema Bwana. Haleluya. Asema kwamba kuna utajiri, kuna heshima. Ule utajiri ambao unaodumu, utajiri usioisha, utajiri usio na majonzi, utajiri usio na masharti. Ni watu ambao wameamini, wameokoka, wanafuata kanuni na wanajua ya kwamba katika upenyo wangu nimng'ang'anie Mungu na nifuate kanuni za kibiblia za mimi kubarikiwa. Ndio maana Mungu aliacha kanuni za kubarikiwa mahali hapa. Lakini neno la Mungu pia linasema kwamba utajiri na heshima viko kwa Mungu. Lakini kwenye Agano pia Jipya tunakuta kwenye Yohana watatu ile sura ya 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo hapa tunaona Gayo pia anaambiwa kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwe, inavyofanikiwa. Nikwambie, Mungu sio kwamba ni binafsi, anataka tufanye mambo yake tu, lakini Mungu ameahidi kwa ajili ya kutulisha, ameahidi kwa ajili ya kutunywesha. Yesu akatoa mfano akasema kwamba hebu angalieni ndege. Je, wana mashamba? Wanalima? Wanavuli na masika? Lakini mnaona jinsi wanavyopendeza, mnaona jinsi wanavyostawi. Akasema kwamba nyinyi si zaidi sana kuliko hayo mashomoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko hao ndege, kuliko hivyo viumbe. Anasema kwamba ninyi ni watu wa muhimu sana. Shida hatufuati kanuni na tunafuatia utabiri wa watu. Kwamba watu wakitutabiria, mchungaji Tobad akinitabiria hapa nitakuwa tajiri. Mungu sio wa mazingaumbwe. Hutakuwa tajiri kwa kutabiriwa, lakini utakuwa tajiri kwa kufanya kazi. Haleluya. Tabiriwa, tabiriwa, sema amina, lakini akili iwe kichwani kwako kwamba nawezaje kupenya na hili neno likatimia. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, alafu kwenye fedha yako fuata kanuni ya Biblia na utaona jinsi ambavyo Mungu atakuwa upenyo kwenye ulimwengu huu huu, na hilo neno la huyo nabii aliyekutabiria litafanikiwa kwa jina la Yesu. Na kama utabiri ungekuwa unakupa fedha, basi Petro angemtabiria Gayo, akamwambia Gayo, wewe endelea kufanya kazi ya Mungu, lakini nakutabiria utakuwa tajiri. Mungu aliweza kumtabiria pia Suleiman. Akamwambia omba lolote kwangu utakalo nitakupa. Suleiman akasema kwamba mimi naomba hekima na maarifa. Kwa kusudi gani? Niweze kutoka kwa watu hawa wako walio wengi na niweze kurudi, niweze kuwaongoza hawa watu. Suleiman hakuomba utajiri. Suleiman aliomba hekima, aliomba maarifa ili aweze kuwaongoza wana wa Israeli mahali ambavyo inavyopasa. Mungu akamwambia kwamba umeomba vitu vizuri kwa sababu umetanguliza vitu vya kiroho. Na mimi sasa nakuambia hivi, wewe utakuwa tajiri, utakuwa na mali, na hakuna mtu duniani atakayekuwa kama wewe. Mungu akamwambia hivyo. Lakini pamoja kwamba Mungu alimwambia hivyo, nini iliyosababisha Suleiman akawa tajiri? Angalia jinsi ambavyo Suleiman Mungu alikuwa amempa dhahabu na almasi, lakini pia wako watu kutoka nje waliojua hekima ya Suleiman, yale mambo ya kiroho ambayo aliyaomba kwa Mungu, Mungu akampa hekima ya ajabu. Na watu wakatoka, wafalme wakatoka kuja kwa ajili ya Suleiman ili wasikilize Suleiman, lakini hawakuja mikono mitupu. Walikuja na sahani ya dhahabu, walikuja na chungu ya almasi kwa ajili ya Suleiman. Kwa ajili ya nini? Ya hekima tu Suleiman aliyoyaomba. Na nataka nikwambie, ukiwa umeokoka, vitu vya kiroho kwako ni utajiri.
Ila usipovitumia vitu vya kiroho utakuwa mtu wa kawaida na hakuna kitu kitakachoendelea, kwa sababu Mungu anataka akubariki, na chanzo cha Mungu kukubariki ni kutunza heshima ya vitu alivyokupatia wewe, ili hivyo Mungu aweze kunyosha mkono wake akutunze. Mimi nikiwa namtumikia Mungu, ni kazi ya Mungu kunitunza. Haleluya. Ni kazi ya Mungu kunitunza, ni kazi ya Mungu kuniweka kwenye mahali ambapo ni pazuri. Atanipa afya, atanipa uzima, atanipa kila ninachokihitaji katika maisha yangu. Lakini kama vitu vya kiroho vikilala na vikisimama, basi hakuna kitu kingine chochote. Na hata tunapoingia kwenye maombi, watu wengi wanalia kwa sababu ya mambo ya mwilini, hawalii kwa sababu ya mambo ya rohoni. Ndio hapo ambapo wanafikiria kwamba Mungu ni mazingaumbwe. Maombi hayamtishi Mungu, lakini maombi yanayoambatana na matendo, hayo ndiyo ambayo yanamgusa Mungu na Mungu anakubarikia. Hiyo kazi yako ambayo ulio nayo unayoidharau, lakini nataka nikwambie hiyo hiyo Mungu anaweza akakupa heshima kwenye huu ulimwengu. Mungu anaweza akakupa heshima kwenye hapa Zanzibar. Mungu anaweza akakupa heshima kwa marafiki zako. Mungu anasema anaweza akakupa heshima kwa ndugu zako. Kwa hiyo kazi ndogo yenye mshahara mdogo ambao ulio nao. Issue ni Mungu unamheshimu vipi katika kile ambacho Mungu amekupa. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho natakiwa kumwangalia Mungu na kuona kwamba Mungu anakubariki kutokana na jinsi ambavyo unavyoifuatilia Biblia na unataka uishi sawa sawa na neno la Mungu linavyokuongoza. Na Bwana atakubariki na atakuinua zaidi. Haleluya. Kwa hiyo Gayo akafanikiwa, akabarikiwa, lakini ilimbidi kwamba aweze kufanya kazi kwa bidii. Anasema Kumbukumbu 8 mstari wa 18, maandiko yanasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Nataka nikwambie kwamba Mungu mwenyewe anaelewa kwamba agano lake halitakuwa imara kama watu wangu hawatakuwa na fedha. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewabariki wana wa Israeli. Lakini kwa nini aliwabariki wana wa Israeli? Ni ili agano lake liweze kupata nafasi. Hivi leo taifa la Israeli ni taifa dogo, lakini ni taifa ambalo limebarikiwa sana. Na Israeli ni sehemu ya jangwa, lakini hekima na maarifa ambao wamepewa, wanalisha mboga za majani, kabichi na vitu vingine, makaroti. Hakuna nchi ambayo inayolisha dunia kama Israeli. Ni kwa sababu gani? Mkono wa Mungu. Na watu hawa kwa sababu ya kulitunza agano la Mungu mpaka leo wanatembelea na baraka za mababu, na wao wakazifuata, na mpaka leo Mungu anawabariki kwa sababu walijua kanuni ya kumtolea Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu anasema kwamba nitakupa nguvu za kupata utajiri. Utajiri hauwezi kupatikana hivi hivi. Utajiri ili uweze kuwa lazima uwe na nguvu fulani. Kwa hiyo nguvu za kiroho ndio zinasababisha uweze kuwa tajiri. Na hiyo nguvu ya kiroho ni kunyamazisha hisia zako za kimwili ambazo zinakuambia usitoe, hata kama unaliona neno, lakini kuna hali fulani ambayo kama yani yale maroho labda yanakufuatilia, yanakuambia usitoe hiki, usitoe hiki, lakini Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba toa kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani, lakini hutoi. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya asili ya mwilini mwako ambayo inasababisha usiweze kuwa na nafasi ya kumtolea Mungu, na hivyo ile nguvu ya kiroho haiwezi kuwa juu. Mungu anasema kwamba ni yeye ndiye akupae nguvu za kutaka za kupata utajiri. Lakini maandiko yanasema ufalme wa Mungu pia unatekwa na wenye nguvu. Kwa nini ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu? Kwa sababu Mungu anategemea kuwabariki watu wake kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, ambayo shetani akitaka kuja kugusa mali yako, akitaka kuigusa biashara yako, hana nguvu za kugusa, kwa sababu wewe unatembea sawasawa na agano la Mungu. Mboni ya jicho la Mungu hutazama kile ambacho unachokifanya na unachomheshimu Bwana kwa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Lakini Mithali 22:2. Mithali 22:2, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Biblia hapa inasema kwamba tajiri na maskini, hawa watu wanakutana wote pamoja, Na wanakula pamoja. Hawa maskini wanaozungumzwa hapa ni wale ambao wanaojidharau, lakini wakianza kwa ajili ya kufuata kanuni za kibiblia, wakajua Mungu wao aliyewaita kote. Yani huwa umaskini tunausikia hapa duniani, mbinguni hakuna maskini. Umeelewa eh? Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, ukiwa maskini usijifariji. Ukiwa huna hela usijifariji. Maandiko yanasema kwamba maskini huyu asiyekuwa na ufahamu, akiwa anamcha Mungu akafuata kanuni. Lazaro alikuwa maskini ila hakufuata kanuni za kimungu. Hakufuata kanuni za kimungu. Alikufa na alienda mbinguni, lakini kwa sababu Yesu alimtolea nini? Mfano. Alitoa mfano kwa ajili ya issue ya yule tajiri. Lakini sio mpango. Yesu hakutubariki kama utajiri wa Lazaro, lakini alisema hivi, mtabarikiwa mara 100 hapa na mara 100 wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Anataka mpate mara 100 hapa. Lazaro hakupata mara 100 hapa duniani, ila alipata mara 100 kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Usikubali kuwa maskini, kwa sababu kwenye eneo la maskini kuna mawili: umalize vizuri au umalize vibaya. Aheri walio maskini wa roho. Umaskini wa kiroho ni utajiri wa shauku ya kutafuta uso wa Bwana, sio umaskini wa mwilini. Kwa hiyo lazima uyatafsiri maandiko jinsi ambavyo yalivyo. Anasema heri aliye maskini wa rohoni, sio heri aliye maskini wa mwilini. Ukisoma maandiko, Yesu anasema hivi, wapeni watu vitu. Sasa wewe maskini unawapa watu vitu, kitu gani ambacho unampa? Maana watu wanaomfuata Yesu sio maskini. Kwa hiyo anza kukataa umaskini leo, na kama uko kwenye eneo la maskini usijifariji kwa ajili ya Lazaro. Lazaro ilikuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na Bwana atakubariki. Kama Mungu amekuita kwa ajili ya kazi yake, jitoe kwa bidii kuifanya kazi yake. Kazi ya Mungu sio tu uchungaji, hata kazi zote ambazo tunazo Mungu anatubariki na Mungu pia anazidi kwa ajili ya kutuinua. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia maandiko haya machache unaona jinsi ambavyo tunaweza kuanza kuelewa kwamba sasa mbona tulikuwa tunasema watu wa duniani ndio wanao fanikiwa. Watu wa duniani huwa hawafanikiwi, wale wanatafuta utajiri, na utajiri ni wa ghafla. Na hata wanapofanikiwa wametafuta kwa nguvu zao wenyewe. Ukimuona mtu ana mali, hata kama ni hapa kanisani, lakini ni mchoyo kwenye kutoa, amempata mhitaji, hataki kumpa, hiyo kitu alichokipata hicho kinachosababisha kwamba awe na fedha, hakuzipata kutokana na Mungu, alipata kwa nguvu zake mwenyewe. Kuna kufanikiwa kupitia kwa Mungu, kuna kufanikiwa kupitia kwa shetani, na kuna kufanikiwa kupitia akili zako. Aliyekuwa na akili zake anasema kwamba jasho la mtu haliliwi hivi hivi. Kwa sababu gani? Ametafuta kwa akili zake. Kwa hiyo hicho ni chake, sio cha nani? Sio cha Mungu. Ila kile cha Mungu una huruma. Alafu Mungu anafungua mlango wa kuweza kumsaidia huyo mhitaji. Hata kama hutampa zile za kumtosha, lakini kuna kitu utafanya kwa ajili yake. Ujue kwamba hiyo baraka, huyu mtu aliyobarikiwa, Mungu kuna mkono wake humo wa kumbariki, sio kwa ajili ya nguvu zake. Lakini yule ambaye kwa ajili ya nguvu zake hawezi kutoa, hata kama hela iko benki hawezi kwenda kuitoa. Utakufa na watasubiri mchango wa shilingi 200 200 mpaka upone. Kama hutapona utakufa mtaenda huko huko. Kwani benki yako unaiona? Huwezi kuiona. Ni kwa sababu gani? Yeye amepata kwa akili zake, ndiye nafsi yake inavyomwambia hivyo. Lakini vyote sisi tuliookoka, vyote tunavyovipata, vyote tunavyobarikiwa vinatokana na nani? Na Mungu. Na kama vinatokana na Mungu, lazima tumwakilishe Mungu kwa kutoa. Haleluya. Tena kwa moyo mkuu njufu. Nini maana ya mafanikio? Moja ni kuishi maisha ya utoshelevu, kukiwa na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Unaishi maisha ya utoshelevu. Yaani hata kama una senti ngapi, hiyo hiyo unarizika nayo, wala huwezi kuangalia nyingine. Mtu anaishi maisha ya utoshelevu, hata akisikia mtu fulani amepata milioni 10, wala hakasiriki wala haumii. Lakini ukitangaza hapa, jamani, mimi jana nimecheza labda mchezo fulani nimepata milioni 20, urafiki nao unafanyaje? Unaisha hapa.
Kwa sababu moyoni kwake kuna shida, anataka yeye tu peke yake ndiye abarikiwe, ila wengine wasifanyeje? Wasibarikiwe. Ndio maana mtu anapobarikiwa hawezi kumwambia mpendwa, anakaa na siri yake yeye mwenyewe, analojua ni lake yeye mwenyewe. Hawezi kumwambia ili ndugu katika Kristo akaweza kufanikiwa. Lakini mbili ni kuendelea kupata kibali cha Mungu juu ya maisha yake. Yaani lile fanikio ambalo umelipata, lakini unaona kwamba inakupeleka kuwa na kibali cha nani? Cha Mungu. Unaendelea kumwamini Mungu, unaendelea kumtafuta Mungu zaidi, kwamba Mungu ndiye anayeweza kunibariki kutoka hapa na kwenda mahali pengine. Kwa hiyo utaweza kuwa mnyenyekevu, utaweza kuwa mnyenyekevu na kumtafuta Mungu zaidi. Yaani mali unayoipata haitakutenganisha kati ya wewe na nani? Na Mungu. Lakini ukiona una kazi, ukiona una biashara, na hiyo inakutenganisha muda kati ya wewe na Mungu, ianza kuifikiri hii kazi ni kwa akili zangu au hii kazi inatokana na Mungu. Na kama hiyo kazi inamheshimu Mungu au ni ya kwako mwenyewe binafsi, lazima uwe mheshimu Mungu hata kwa ule wakati ambapo ni wa Bwana, kwa sababu anayekubariki ni nani? Ni Bwana. Na kama Bwana ndio anayekubariki, anasema hivi, mkumbuke Bwana kwa mali zako zote. Lakini anasema muheshimu pia kwa yale yote ambayo unayoyafanya, muheshimu Bwana kwa mali yako. Kumheshimu Bwana kwa mali yako si tu kwenye neno la kutoa, lakini hata kwenye muda unamheshimu Bwana. Sasa wewe angalia kwamba kile unachokifanya, je, unapata kibali kwa Mungu juu ya maisha yako, juu ya kazi yako? Haleluya. Tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, ukisoma hapo unaona jinsi ambavyo Mungu ametupatia neema na kibali ili tuweze kuenenda katika yale ambayo Bwana ametubarikia na kutufanikisha. Lakini tatu ni kufurahia baraka za Mungu hadi kikombe kifurike. Katika mafanikio yanayotokana na Mungu unafurahi, huku unamtolea Mungu, huku unashiriki baraka yako au mafanikio yako pamoja na watu wengine. Sio tu utoetoe hovyo, kuna kiasi na kuna Roho Mtakatifu anasema na wewe, na vile ambavyo Roho Mtakatifu anasema na wewe ndio line yako ambayo unatakiwa kumheshimu Mungu kwa hicho kiwango kidogo. Usiwe kama tajiri aliyesema kwamba ngoja tuvikusanye hapo, alafu baadaye sasa ngoja tu tuanze kupoposoa. Mungu akamwambia kwamba hapa upoposoi hapa. Umevitafuta, umeacha kwenda ibadani, umeona sasa umeshavipata. Mungu anasema kwamba sasa hao ulio nao na marafiki zako ndio watafaidika. Unakufa. Kwa sababu uliovitaka umefanyaje? Umevipata. Ni kutumia akili yako na kujua kwamba hii sio Mungu bali ni akili yako. Na kama umebarikiwa kwa akili yako, hutaweza kumheshimu Mungu kwa kile ambacho unachokifanya. Lakini kile ambacho unachokifanya kitamheshimu Mungu au kitamheshimisha Mungu kutokana na jinsi ambavyo watu wataona jinsi unavyobarikiwa. Waislamu wanajitahidi sana ingawa hawana Yesu. Lakini kwenye eneo la ibada, yaani biashara zao wanaziambatanisha kati ya wao na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hata kwenye eneo la ibada hawawezi kufanya biashara wakati wa ibada. Kitu hicho ambacho watoto wa Mungu wacha Mungu hawakiwezi. Ukishafungua biashara unasema kwamba Jumapili tunaona kanisani. Na hata wakati mwingine wa kuomba haupo. Ujue kwamba hiyo biashara imeshamwacha Mungu, unatumia akili zako mwenyewe. Utakapovipata na ukasema kwamba sasa ngoja mimi nikae nifurahi, roho yako nao imeshafika nini? Ukingoni. Vitakuwa vya nani? Na sasa visha ukingoni uende mbinguni, na hata hiyo mbinguni huende. Kwa sababu mahusiano kati ya wewe na Mungu yakikatwa ni kwamba hakuna maisha tena. Kwa hiyo hapa neno hili linatufundisha kwamba ni muhimu kwa ajili ya kumheshimu Mungu, tumtumikie Mungu wakati wote. Haleluya. Tufurahie baraka za Bwana ili ile baraka, yani mafanikio ambayo Mungu anatupa, kile kikombe kifanyaje? Kifurike. Ndio watu watasema kwamba ameshakuwa tajiri yule, ameshakuwa tajiri yule. Lakini utajiri wa kwako wewe ni tofauti na wa watu wengine. Kwa sababu utajiri wa kwako wewe unalala vizuri, unakula vizuri, unaenjoy vizuri. Ukiweka nyimbo za dini pale, Mambo yako yanaenda vizuri sana, yanamtukuza Mungu. Na maisha yako yote, mali haitakuhamisha kwenye mstari wa wewe kumcha Mungu, kwa sababu ulianza na Mungu. Sasa biashara zetu huwa hazianzi na Bwana. Sisi tuko kwa Mungu, ila kazi zetu, biashara yetu haziko kwa Mungu. Ndio maana utakuta mtu anaweza akafanya kazi, analipwa mshahara, fungu la 10 hatoi, pakiwa na matoleo mengine hawezi kutoa. Ni kwamba yeye ni wa Mungu, ila vitu vyake sio vya nani? Sio vya Mungu. Sasa biashara hiyo inaleta shida, mara nyingine inaenda vizuri, mara nyingine inayumba, mara nyingine hela inakata. Kwa nini inakuwa inakata hivyo? Bado hujasema kwamba nilicho nacho hichi ni cha Bwana. Mkristo akisema kwamba hichi nilicho nacho ni cha Bwana, akiamua kama huyu kijana aliyezungumza hapa akasema, huyu kaka aliyesema hapa akasema kwamba hata zile ng'ombe ambazo tulizo nazo Mungu yeye mwenyewe ni mwamuzi, akiamua zisiwepo haziwezi kukaa. Simlisikia? Haya ndio maneno ambayo mcha Mungu anatakiwa kuyawaza katika vile alivyo navyo. Ukiwaza vile alivyo navyo, hata Mungu akamwambia kwamba toa kitu fulani kipeleke mahali fulani, hutakizuia kwa sababu unajua kwamba hizi ndizo baraka. Ibrahimu alijua kwamba nisipomtoa Isaka, Mungu atamchukua Isaka. Kwa hiyo aliyenipa Isaka ni Bwana, na nikimkatalia Bwana kumtoa Isaka, Mungu ana uwezo wa kumchukua nani? Isaka, na nikawa sina kitu. Lakini akasema kwamba kama Mungu ataruhusu mimi nimchinje Isaka, basi Mungu atanipa ahadi nyingine ya mwana. Hakusema kwamba yule ndo atakayebakia kuwa mrithi Ishmaeli. Alisema, alidhamiria kwamba Mungu atanipa. Watu waliomjua Mungu, hata kile kimoja tu kilichobakia ambacho ndio tegemeo la maisha yao, Mungu anakujaribu kwa hicho, anakuambia kwamba nitolee hicho. Sasa kama tangu mwanzo hujajizoesha kuwa na Mungu na vitu ulivyo navyo kuvikabidhisha kwa nani? Kwa Mungu, na kutambua kwenye ufahamu wako na uelewa wako kwamba hata hii fedha, hata haya makochi, hata hii kabati, hata hii nyumba, hata haya mabati, hata hili gari, hata hii pikipiki ni mali ya nani? Ya Bwana. Usipomshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo na kuona kwamba hii ni ya Bwana, ndugu yangu, wewe utakuwa wa Mungu, lakini vitu vyako vitakuletea shida wakati wote, utarudi reverse. Ndio maana hata Musa alipoomba ruhusa akaambiwa kwamba tunawapa ruhusa, nendeni nyie watu wazima. Akasema sio sisi watu wazima tu, na watoto wetu tunataka. Akamwambia basi nendeni nyie na watoto wenu, ila tu hizi ng'ombe, mbuzi, kondoo zibaki. Musa akasema kwamba haiwezekani, haiwezekani. Tutawezaje kumwabudu Mungu mali zetu tukiziacha? Tutawezaje kumwabudu Mungu ng'ombe zetu hazipo? Tutawezaje kumwabudu Mungu punda wetu hawapo, kondoo zetu hazipo? Anasema kwamba safari hii inatupasa, kwa sababu tunaenda kwa Bwana na sisi ni kwa Bwana, na vyote alivyotupa Bwana kwenye nchi hii ya ugeni tunaenda navyo Kanaani. Musa akaenda kwa sababu alisema kwamba sasa kama sisi ng'ombe zote, mbuzi, kila nini, tutamwabuduje Mungu? Kumbe kukamilishwa kwa ibada ya kwako ni katika pia vile vilivyo kwenye mikono yako. Maana Mungu atakupima kwenye eneo la upendo wako. Unapendaje Mungu? Wewe uko mkono mtupu unasema Baba ninakuabudu, sasa Mungu anasema kwamba huyu hata hana hata chochote huyu. Anaonyesha upendo wake kinamna gani? Musa alitambua hilo. Ndio maana aliondoka na vile vyote. Lakini alipoondoka Mungu akasema kwamba sasa kwa sababu mmejua umuhimu wa kuniabudu, sasa siku mtakayoondoka kuna jambo mtakilifanya. Musa alipojua kwamba ibada yetu itakamilishwa na mali tulizo nazo. Kama mali ambazo tulizo nazo hatutakuwa nazo, ni kwamba ibada yetu huko nyikani haitaweza kukamilika. Musa alipotambua hayo, Bwana akamuongezea baraka tena nyingine. Akawaambia, waambie hao akina mama wa baba, waambie kwamba waende kwa wana wa Israeli wawaombe dhahabu na almasi. Soma maandiko vizuri. Kila nyumba walioingia kwa Misri walipewa dhahabu, walipewa almasi. Kwa sababu si tu wanyama, lakini Mungu anasema kwamba hata hizo fedha mjisikie raha, mjisikie vizuri mnapopita huko. Muwe na fedha ya kutosha, muwe na mali. Kwa hiyo mkutano hata kama ulikuwa unapita kwenye janga, ulikuwa unapita jangwani, lakini walikuwa na mali za kutosha, mpaka fedha walikuwa nazo.
Kwa sababu walitambua kumheshimu Mungu kwa vile walivyo navyo. Haleluya. Nne ni kutimiza kusudi la kuumbwa Mungu. Kuumbwa. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwenye Mwanzo 1:26. Mungu alimuumba mwanadamu ili avitawale. Sasa wewe ni maskini, unatawala nini? Mbuzi huna, ng'ombe huna, fedha huna, hata chumba cha kupanga huna, godoro huna, mke huna, watoto huna, biashara hakuna, kazi hakuna. Sasa Mungu anakushangaa, hivi huyu jamaa anaabudu vipi huyu? Ibada yake ni ibada ipi? Hivi ananithibitishia vipi kwamba ananipenda? Moyoni. Hey. Mungu anathibitisha moyo kwa vile ambavyo vinavyokuzunguka. Ndio kipimo pekee. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kuwa na vitu ili ibada zetu zionyeshe kwamba kweli tunampenda nani? Mungu. Nawaambia hata mkienda kwenye makanisa ya aina gani, watu wanatoa milioni 10, wanatoa milioni 20, wanatoa milioni 1, wanatoa milioni 2. Wala usihangaike. Wewe una shilingi ngapi? Nina 50,000. Wewe una shilingi ngapi? Nina 5,000. Wewe una shilingi ngapi? 2,000. Ndio iliyoko mfukoni. Mtolee Mungu kwa hiyo. Kwa Mungu hata ukitoa milioni 50 haimtishi Mungu. Tiketi ya nini? Ya wokovu. Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kukaa mbali na uovu na dhambi. Hiyo ndio njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Hapo hata kama una hata sumni, unaenda wapi? Mbinguni. Kama mwizi msalabani, alimkiri Yesu akapata wokovu pale msalabani, akaenda wapi? Hakuhitajika kwa sababu hakushuka kuishi duniani. Lakini mafanikio yana njia zake, kwani mafanikio hayana tabia ya kumrukia mtu. Kwa sababu Robert amefanikiwa kuwa na ng'ombe, hapo hapo upako utoke papo uje kwa Emma, naye ana ng'ombe. Yaani kesho analala, leo kesho ana ng'ombe. Unatoka unazitoa wapi? Hamna. Kwa sababu gani? Mungu sio wa mazingaumbwe, wala Mungu sio wa bahati nasibu. Mungu njia yake imenyoka, sio ya kupindapinda. Ishu mpaka leo nazungumza hapa, tumuheshimu Mungu sisi na yale ambayo yako kwenye uwezo wetu. Hapo ndipo tunapoenda kwenye utoshelevu wa chini, utoshelevu wa kati, utoshelevu wa juu, utoshelevu wa juu, utoshelevu wa juu, utoshelevu wa utajiri. Haleluya. Kusudi la Mungu kuwa hapa, anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na maskini kutoka wapi? Jani. Anaanzia hapa, anaanzia hapa. Hata kile kidogo ulicho nacho, hutaki kumheshimu Mungu, alafu unalia hii, naomba unibariki. Anakubarikije? Fanya kazi. Alafu hiyo kazi mheshimu Mungu nayo. Ukiwa mchoyo na yeye anakunyima. Ukizuia na yeye anazuia. Hey. Kwa sababu mwanadamu, wewe unaweza ukazuia, mwanadamu anajua kwamba inawezekana hana. Sasa Mungu naye atasema inawezekana hana. Mungu anakuona vilivyo. Ukizuia na yeye anazuia, hasemi, yuko kimya. Yaani ukiona mtu ananyonga mtu kisirisiri, mtatafuta mpaka kijiji kizima kitaisha. Maana mtu huyu anayenyonga ananyonga kisirisiri. Kama Papa Bao alivyokuja hapa Zanzibar, alikuwa haonekani. Akawa anasumbua sana, anasumbua, anasumbua, anasumbua. Lakini mwizi akiwa anaonekana ataiba tena? Haibi tena. Sasa Mungu yuko kisirisiri. Ukinyonga naye ananyonga. Ukizuia naye anazuia. Ukiacha kutoa na yeye anazuia milango yake na madirisha yake. Mpaka utambue jasho litakutoka, mpaka useme kwamba Mungu ndiye amefanyaje? Amezuia. Mungu anasema kwamba wanao akina Musa na manabii huko duniani wanatosha. Kiwango cha Mungu, wako akina Musa huko. Kina Musa Mlango anafundisha, wako akina Theobald wanafundisha, wako akina Baraka wanafundisha, wako akina Robert wanafundisha, wako akina Mama Jackie wanafundisha. Yaani usipowasikiliza hao, hakuna message itakayotoka mbinguni ya kutoa kwako, kwa sababu kanuni iko hapa ya Biblia. Na hapo ndio tutakapoona kwamba hao jamaa ambao wako nje wanabarikiwa zaidi. Fanya kazi ya Mungu zaidi.
Na pale ambapo unapojua habari ya mafanikio, jua kwamba nataka Mungu anipandishe zaidi. Haleluya. Lakini hebu tuangalie njia ya Mungu. Njia ya Mungu. Kuna njia za Mungu ambazo tumezisoma hapo, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17, Hagai 2:8, Mithali 8 mstari wa 18 hadi wa 21. Si ndio tumesoma hapo juu eh? Kwa hii ni njia iliyo kuu na ya uhakika ambayo kila mtu ambaye aliyeamini akiitumia katika kuishi katika hiyo, ni kwamba mtu huyu lazima atabarikiwa na baraka zake na mafanikio yake yatadumu milele. Naposema yatadumu milele, unaweza ukasema kwamba kwani naishi hapa duniani milele? Utadumu milele kwa sababu vya kwako ulivyo navyo duniani unavyomtolea Mungu vina alama kule mbinguni. Si ndio eh? Vina alama wapi? Mbinguni. Kila unachokitoa iko kumbukumbu wapi? Mbinguni. Kwa hiyo jinsi unavyojitoa kumtumikia Mungu, unavyojitoa kumtolea Mungu, unavyojitoa. Mtu mwingine akafunuliwa akasema, alifundisha, ni mzee mmoja mwenye hekima zake, akasema jinsi ambavyo unavyojitolea, jinsi ambavyo unavyomtolea Mungu, ndivyo ambavyo nyumba yako nayo inajengwa ya aina. Maana mbinguni kuna makao mengi. Sio ajabu unaweza ukaenda mbinguni ukaona makao ya nyasi, kwamba jamaa huyu kachurupuka kama kwenye moto, anakufa, Bwana Yesu ninakuja kwako, naomba naze, akachurupuka hapo. Ila akienda kule mbinguni anakuta kijumba cha majani, alafu anastuka anasema hivi, na huku nako kuna nyumba ya majani. Ah, ni kwa ajili yako, kwa sababu wewe huna fungu. Mbinguni umeingia, lakini kajumba kako hako hako. Wewe unapoona wenzako wako kwenye magorofa, wako kwenye nyumba ambazo za hadhi, ndio maana ya makao mengi. Hajasema nyumba nyingi, amesema makao mengi, kutokana na jinsi ambavyo ulivyochuma, jinsi ambavyo ulivyomtumikia Mungu kwenye huu ulimwengu, na jinsi ambavyo ulivyojitoa kwa Mungu. Haleluya. Lakini pia waliopata mafanikio kupitia njia hii wana ujasiri na kusema jinsi waliopata yale mafanikio, kama kwenye hiyo Kumbukumbu 8 mstari wa 17 asema, usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu, mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Hapana, wewe lazima utambue kwamba Mungu ndiye alinipatia. Kwa hiyo lazima heshima na utukufu zitarudi kwa nani? Kwa Bwana ambaye amekupatia hiyo. Mstari ule kuna neno kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Mafanikio haya yana sifa ifuatayo. Yaani mafanikio yanayotokana na Mungu. Jambo la kwanza, yanadumu. Kitu kinachotokana na Mungu kwanza kinadumu. Biashara ambayo inayotokana na Mungu hata kama ina changamoto lakini inadumu. Kazi ambayo inayotokana na Mungu inadumu. Kazi ambayo inayotokana na Mungu, biashara ambayo inayotokana na Mungu, na kuambia kwamba watakuja, wataweka viuno vyao kwenye milango yako, lakini hawatakuweza kukung'oa. Maana msingi wa hiyo biashara na hiyo kazi, mfano wake ni ya nani? Mafanikio yake ni ya kimungu. Na kama ni ya kimungu, watapambana na mwenye aliyekupa hiyo kazi, aliyekupa hiyo biashara. Ndio msimamizi mkuu. Ila kazi uliyoianzisha wewe mwenyewe, biashara uliyoanzisha wewe mwenyewe, na unajiambia kwamba mimi na akili, mimi na akili na ujuzi, itasambaratisha. Wakija wakiweka viuno vyao hivi, wanaingia mpaka ndani huko, wanachukua libubu la hela, wanaondoka nalo. Ukija unahesabu hela hazipo, mlango haujavunjwa wala haujafanya, washaingia, wameshaiba. Kwa sababu gani? Ule msingi sio wa kimungu. Lakini umelala unafurahi, na kwa sababu inatokana na Mungu, watakuja wataweka mayai viza, watakuvizia, wataweka madawa kwenye chakula, utakula, utanenepa, lakini bado utaendelea kudumu kwenye hiyo kazi, wala hayo madawa hayatakudhuru, kwa sababu aliyekuweka hapo ni Mungu, na wewe unamheshimu Mungu kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amekupa, na kwa ajili ya biashara hiyo ambayo Mungu amekupa, na kwa ajili ya familia hiyo ambayo Mungu amekupa. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Ndio maana watu wanaweza wakajitahidi kuharibu uchumba, Lakini unaona, hey, mbona anataka kuharibu jamaa, ameng'ang'ana tu. Bwana huyo dada hakufai huyo, mwache. Ameshaolewa olewa huyo, muache. Hawezi kupika, hata nyumbani kwao hapikagi. Wewe muache jamaa, kwa sababu inatokana na Mungu. Anasema kwamba hata kama hawezi kupika nitamfundisha kupika, lakini simuachi. Si wamo hao wanaovunja moyo? Tena wengine ni wapendwa, wanavunja moyo. Lakini ngoma ile haikuanzia kwake. Angekuwa ni mwanadamu anakata tamaa na aache. Ikitokana na Mungu haachi. Jamaa akapenda. Wewe vipi bwana, kijana mzuri mtanashati, alafu unaoa mke anaenda hivi. Anaenda hivi. Haitokani na yeye mwenyewe, ni Mungu. Yeye kwake ndio fashion. Ndio mke mwema kutoka wapi? Kwa Bwana. Wewe unamuona na jino moja, unamuona na jicho moja, mwenzako amekamilika na hawezi kumwacha huyo mke. Ndio maana kila hapa mtu waliooa, kila mtu ana mke na kila mtu wa kwake yeye na anaona yeye anafaa, si ndio? Ukisimama unasema mke wangu mzuri, mke wangu mzuri, mke wangu mzuri, mke wangu mzuri. Ni kwa sababu gani? Msingi wake ni Mungu. Naweza ukakaa na dada kwa sababu wewe unaona kaka gani huyu? Kaka amekaa ovyo ovyo tu, hata hajielewi hata wa kwako. Mungu ndio ameamua, kampa huyo, ndio utoshelevu wake. Na Mungu atawabariki hao watu, wataendelea mbele. Hata ukiweka maneno na vijinojino havitafanya kazi, kwa sababu huo msingi wake mwenzako aliomba na Mungu amempa. Kwa hiyo bora tu unyamaze, acha umbea. Kwa hiyo ya Mungu yanadumu. Lakini mbili, ya Mungu yanafurahisha. Wewe hata kama mtu anatembea hivi, anatembea hivi, wewe unaona ni chuki, mwenzako ndio anafurahi jinsi anavyotembea, amechagua. Ukiona biashara iko hovyo hovyo, kwake biashara ndio iko vizuri. Ukiona anaweka kuingu pale kazini, kwa Mungu ndio ana relax vizuri. Haleluya. Haya ndio mambo ambayo yanayotokana na mafanikio ya kimungu. Unapojenga msingi wa kimungu, kila kitu unaona kwamba ni Mungu, kila kitu unaona ni Mungu, biashara unaona ni Mungu, kazi unaona kwamba ni Mungu amenipa, na unaendelea kumheshimu Mungu kwenye hiyo kazi, unaendelea kumheshimu Mungu kwenye hiyo biashara, unaendelea kumheshimu Mungu kwenye hiyo familia, unaendelea kumheshimu Mungu kwenye hiyo kwa watoto, unaendelea kumheshimu Mungu katika kila eneo. Nataka nikwambie, hata kama watoto wanaweza kusomeshwa, sio hela yako wewe, lakini ile hela ni ya Mungu. Ndio maana mtu akija akiniambia kwamba wewe hapo anasomesha watoto huyu, na wewe kasomeshewe sasa. Mimi sinasomesha watoto, kasomeshewe na wewe. Sababu kila mtu anatembea na Mungu jinsi ambavyo mtu amejiweka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa Mungu ameamua kwamba afungue mlango, mfereji, kwamba kodi ikiisha anatokea mtu fulani anasema kwamba ngoja nilipe. Mimi nimekaa kwenye nyumba ya 300,000 na nimekaa miaka mingi. Mwaka wangapi hapa nimekaa kwenye hii nyumba hapa, nilikuwa nalipa 300,000. Na 300,000, 365,000. Nimekaa hapa. Nyumba nzima nzima, imani. Sasa wewe nenda kakodi nyumba basi ya 300,000 ukae. Nenda kakodi uone. Ile na utajitahidi kimwili, utajitahidi, utakaa miezi 6 tu, utaanza kutafuta nyumba ya vyumba viwili. Sio nafasi yako. Lakini Mungu akikuheshimisha, akikupa utoshelevu wa aina fulani, unaokupa hadhi ya aina fulani, na wewe ukajigundua kwamba Mungu amenipandisha na niko kwenye hadhi ya aina fulani, Mungu na yeye anapanda pale, anatembea na wewe kwenye hadhi ile. Sema ameni, sio unyamaze. Unanyamazaje sasa? Ya haya yatakuwa yako ukinyamaza kimya, ukisema amina na yeye unayapokea yanakuwa ya kwako. Haleluya. Haleluya. Ndio hivyo. Yanadumu. Lakini mbili, yanafurahisha.
Lakini tatu, yanakinga, maana Mungu ndio mlinzi. Wewe umelala usiku, wanakuja wanataka kuvunja mlango, wanataka kuvunja madirisha, hawawezi kuvunja. Maana hiyo nyumba haikutokana na mawazo yako wala hayakutokana na shetani. Yangetokana na shetani au na mawazo yako, wangefanikiwa kuvunja. Lakini kama yanatokana na Mungu, hawavunji. Haleluya. Wako malaika wa Bwana wanaolinda vitu vinavyotokana na Mungu. Sisi ndio tunaweza kufanya vitu vitokane na Mungu. Pale ambapo tunasema kwamba hii biashara ndogo, hata kama nalipwa kwa mwezi 150,000, lakini hii kazi namheshimisha Mungu kwa hii, ili na mimi aniheshimishe. Mtaji wako utapanda, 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 utapanda. Kila unachokifanya ni cha baraka. Kwa hiyo anasema kwamba yanakinga. Mafanikio hayo yanakinga. Lakini nne, yanampatia mwana wa Mungu amani isiyoelezeka. Yaani kama hapa mimi ninavyohubiri hapa na amani isiyoelezeka. Nikizungumza habari ya kutoa kwa Mungu, maana hata ile nyumba nayo ikaa sijui hela imetoka wapi. Ila namrudishia Mungu, nasema wewe ni Ebeneza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maana yani haielezeki. Muulize mke wangu, wewe nakaa pale sebuleni hivi, nakaa nafanya hivi. Hivi nasema hivi, mke wangu ndio mimi au inakuwaje hapa? Ndio mimi nakaa kwenye hii nyumba? Maana yani hiyo nyumba imepita hata zile ambazo nilikuwa nazikodi, ambazo nilikuwa naona ni nyumba za kifahari. Haleluya. Wakati mwingine nikisafiri mke wangu muoga kwenye hizo nyumba. Lakini ile pale nasema kwamba hata nikiwa peke yangu hapa siogopi, nina amani ya kupindukia nikiwa hapa. Ala, hiyo inaitwa amani isiyoelezeka. Alafu unashindana na mtu ambaye amefanikiwa kimungu. Wamekuja na mayai walirudi nayo. Lakini wewe lazima utoboe. Ukikamata kanuni ya Mungu lazima uweze kwenda kwenye ng'ambo nyingine ya pili. Fuata kanuni na Mungu atakubariki. Uchawi wa kibiblia, fuata kanuni. Usisubiri tungure. Tunguri hizo zitakuharibu maisha yako. Lakini tunguri ya kibiblia ni Biblia. Haleluya. Kama tunguri ndio zinawafanikisha watu, basi tunguri yako ifanye Biblia ndio tunguri yako. Kama kuna wachawi ambao wanaofanikisha watu, basi Biblia ndio mchawi wako. Inageuka kuwa ndio mganga anayekuganga wewe. Chochote kinachopandwa kwa imani na kwa utoshelevu na kimemheshimu Mungu, we ni kitu kingine. Sema amina. Lakini tano, yanamwongezea mwana wa Mungu heshima, ujasiri, unyenyekevu wa kweli. Unaweza ukashangaa ukasema kwamba hii inakuwaje hii, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yanamwongezea mwana wa Mungu heshima, yanamwongezea mwana wa Mungu ujasiri, yanamwongezea mwana wa Mungu unyenyekevu. Lakini unyenyekevu wenyewe ni wa ukweli, sio wa kuigiza. Kama kuna mtu ambaye amebarikiwa na Mungu hapa, hili andiko analiishi. Na kama huliishi hili andiko, basi utatatizo. Najiuliza ukirudi, hii mali inatokana na nini? Utapeli, uzushi au kutunga maneno? Na kama inatokana na haki, itamheshimu Mungu. Maana kile inapofika majira, Bwana anasema kwamba nitolee. Nitolee. Nitolee hiki na hiki. Nitolee. Hata ile ndogo ulio nayo, Bwana atasema kwamba hii hapo nitolee. Haina maana kwamba unapeleka kila kitu kwa Mungu. Lakini kumbuka kwamba na wewe ni wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakujali. Lakini ili aweze kukubariki kitu kipya na wewe utoe. Lakini sita, yanapatikana kwa njia ya halali. Umeona mtumishi wa Mungu angekuwa ungeweza kuzuia. Mimi na watu wengine hapa wangepata ile 200,000. Ningekuja 20 20 hapa. Yaani huwa kuna namba. Unajua huyu amepata pesa lakini kala huyu.
Wakati naoa watu wakaniambia nipe kadi, nipe kadi, sikupata hata senti. Alafu niliwapa watu waliookoka. Hamna aliyerudisha kadi ya shilingi 2000. Sasa wewe kadi zote 20, 30, 50, hata mtu kutoa 2000. Nikajua hii iliota mguu. Dar es Salaam huko ikanani, mpaka wengine tumemaliza harusi ndio wakasema harusi ya Faraja nilipata hela kweli, lakini nilizitumia mimi. Nilipata kama 200,000 na shilingi ngapi. Ameenda huko amegawa nani, amepata pesa, lakini amekula, lakini anazungumza. Kipindi hicho amekuja huyo mtu nyumbani anazungumza hata aibu hana. Alafu sisi tumemaliza harusi tunahangaika na ule wa kurudi Zanzibar. Harusi imeisha vinderemo, sasa issue yako. Mke huyo hapo peleka na Zanzibar. Unapeleka na nini? Kumbe kuna watu wamekula hela wanatuangalia wanatucheka. Alafu wameokoka. Hii rababababababa. Watoke huko. Rabababa haiwezi kusaidia kama ukiwa tapeli. Rabababa robo sika kaka kaka. Mtu mpaka anatetemeka hivi. Unaona litumishi la Mungu hilo, lakini kadi tu za harusi kapata hela kazila zote. Huyo Roho Mtakatifu huyo wa kunena eh? Sasa niwaambie kuna watu wako hivyo. Saba, yanaelezeka, yana ushuhuda. Yaani ukisimama kwa watu hivi, ukimwambia hebu zungumza habari ya mali yako, ulipataje mpaka ukafika hapa? Yaani mtu hapo anaona kama nashukuru Mungu jamani kwa ajili ya kupata hii nafasi ya kushuhudia. Maana ushuhuda unaelezeka na unamrudishia Mungu sifa na nini? Na utukufu. Kuna mambo mengine ambayo mnayo hata ushuhuda hayana. Ukiambia hii biashara ilitokana na nini? Sasa bosi siku hiyo alisafiri, tukauza siku tatu, tukamwambia hatujauza, tulifunga kwa ajili ya watu wa leseni. Ngoma hiyo hela ndio ikarudi upande wa huku, ndio tumeunda nini? Mmefanya biashara. Nyingine ulimtapeli mtu hujamrudishia hela yake mpaka leo. Haina ushuhuda. Lakini mtu aliyeokoka ambaye amefanikiwa huwa ana ushuhuda. Ukimpa nafasi ndio anafurahia, ana shuhuda. Lakini nane, chimbuko lake ni mbinguni. Chimbuko lake kwenye biashara yake, kazi yake, nini na nini, anatazamia wapi? Mbinguni. Hata kama anakula kuku kama Wamasai walivyoniletea kuku, mfano hii mama, hii hapa sija, yani wameleta kuku, wameleta na ndizi. Jamani, hivi nikikaa nyumbani nakula ndizi na kuku, si mtukuzi Mungu? Nimeiba? Yaani Mungu analeta tu, analeta tu. Nasikia baraka. Mungu analeta. Kwa sababu nafikiria wapi? Mbinguni. Nafikiria mbinguni. Uko nyumbani unaacha chakula, unafunga, unaomba. Unamtukuza nani? Mungu. Unamshukuru Mungu akupea chakula. Sio kitu cha utani. Kwa hiyo chimbuko lake la hayo mafanikio ni wapi? Ni mbinguni. Kwa hiyo na
Tutajifunza huko chini.
Hapa iliyobaki anampelekea baba yake kama 10,000, 20,000, 50,000, yeye mwenyewe jinsi anavyofanyaje, anavyobarikiwa. Lakini kanuni ya kimungu hapa, unapoabudu hapo, unaposali hapo, ndio fungu lako la 10 hapa. Hata kama baba yako ni mchungaji, hata kama mama yako ni mchungaji, hata kama mume wako ni mchungaji, sio kwamba namsema mama mchungaji, hata mama mchungaji fungu lake la 10 asimpelekee mumewe hapa madhabahuni. Anapokuwepo hapa, fungu lake la 10 hapa, kama anafanya kazi na kama anasali, kwa sababu wingu la Bwana la baraka liko wapi? Hapa. Ninapoomba naomba kwa ajili yake. Mume wake kule ataomba kwa ajili ya mke, lakini mimi nitaomba kwa ajili ya mshirika Mungu amenipa. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka hapa. Mungu amesema mahali popote ambapo Bwana amepachagua akakuweka hapo, matoleo yako yote hapo. Hata kama mtoto wako au kaka yako ni mchungaji, niko hapa, yeye yuko kwenye kanisa kama ile la Joyce, hutakiwi kumpelekea fungu la 10. Ukisali hapa hapa, Akiwa na shida msaidie kama watu wengine wanavyowasaidia. Na hii kanuni fungu lake la 10 wapi? Hapa. Hata kama yuko kwenye nyumba hii hapa hii. Ndio kuna kanisa lingine hapo kama tulivyokuwa tunakaa Kariakoo kule. Darasa hili na darasa hili, darasa hili na darasa. Baba yako yuko hapo anakufuatia kwenye fungu la 10, mwambie baba sisali kwako. Mimi mchungaji wangu ni huyu, nasali hapa. Fungu langu la 10 wapi? Hapa. Hiyo ni kanuni ya kibiblia. Na hiyo inadumu mpaka leo. Na Wamasai mkifanya kazi sehemu ya 10, nani yule Samuel uwafundishe sehemu ya 10. Ukitaka Mungu akubariki unaleta hapa. Baba yako mwinjilisti kule, wewe endelea tumrushie hela ya vocha ya nini, ila ile sehemu ya 10 umepata 100,000, 10,000 weka kwenye bahasha, leta madhabahuni. Umesikia eh? Ehe. Mimi nawaambia mkiwa hapa mkiendelea mtazindua mpaka hiyo albamu hapa hapa. Tutaisimamia, itazinduliwa tu. Wala nyinyi msio, mtakuwa walimu, mtakuwa na nini, mtazindua. Endeleeni kudumu, kaeni. Shida tu moja hapa, huwa tunafundisha sana kuliko kuhubiri. Yeah. Tunafundisha neno hapa kuliko kuhubiri. Kuhubiri tunahubiri kidogo kidogo, lakini tunafundisha neno, maana Yesu alitumia muda mwingi kufundisha neno la Mungu. Amen. Bado dakika 5 tu niweze kumaliza, dakika 10, 5 10 nilipoanza. Njia ya kishetani, kuna njia sasa za kishetani. Njia za kishetani, hata shetani alijaribu kwa ajili ya kumbariki Yesu. Akampandisha wapi? Nyikani. Akamwambia kwamba wewe Yesu ukiniabudu mimi na kuniangukia mimi. Umeona haya majumba? Eh. Umeona haya hizi fedha? Eh. Umeona lile jumba pale la gavana? Eh. Umeona na yale magari yale ya mafarasi yale? Eh. Unaona yanavyomeremeta? Eh. Yaani ukiniangukia mimi hapa sasa hivi, mimi hapa nashuka na kuwa mtumishi wako. Lakini wewe ndio unakuwa Mungu wa kila kitu. Si ndio alivyosema hivyo? Ingawa nimeweka madoido, lakini si ndio kama hiyo eh? Maana yake yeye ndio Mungu. Anasema kwamba ukianguka ukiniabudu nitakupa kila kitu. Maana kwamba yeye mpaka yeye mwenyewe anafirisika. Hana kitu. Lakini Yesu akasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu, maana Mungu hajaribiwi kwa nini? Kwa mali, kwa sababu fedha yani shetani ni dijinga. Yaani shetani anamuonyesha Yesu, ambayo Yesu ndiyo muumbaji wa vitu vyote. Alafu anamweka mtu mwenye vyake, alafu anamuonyesha mali yake. Yaani lile jengo, yale majengo ambayo alikuwa anamuonyesha Yesu, shetani hana hata tofali, hata kapunje kamchanga aliko kaumba hana. Alafu anamwambia kwamba ukianguka ukinisujudia mimi nitakupa nini? Nitakupa mali zote unazoziona zitakuwa za kwako. Yesu akasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Sehemu nyingine akasema kwamba mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa sausage, hataishi kwa makukuboi, ila mtu ataishi kwa neno la Bwana. Haleluya. Ya Yesu akamaliza kazi. Neno la Bwana ni chakula cha waaminio. Haleluya.